Baada ya wadau wengi wa mziki kumjia juu Rayvanny juu ya kutoa wimbo wao remix wa huu mwaka na Dayo, huku akidai kwamba Rayvanny yeye anapenda sana kutumia upepo wa wasanii ambao wametoka. Rayvanny ameweza kuwashushia bonge moja la matusi wadau hao ambao wameweza kumshutumu Rayvanny kutokana na kufanya hiyo remix kwa kuwa sio mara yake ya kwanza. Rayvanny aliweza kuchapisha ujumbe mrefu mrefu kidogo kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao ulionyesha kwanza kukasirika sana kutokana na kitendo hicho cha wadau kwa mwataki Rayvanny kwamba Rayvanny yeye anapenda sana trending, lakini anapenda shobo kwa watu ambao wanatoka. Katika ukurasa wake wa Instagram Rayvanny aliweza kuchapisha ujumbe ambao unasomeka: "This is to all stupid and short mind people. Ningetaka kufanya nyimbo zilizo hiti, ningefanya Enjoy, ningefanya I'm Single tena hadi biti nilitumiwa na mzee Konde. So ukiona nimefanya wimbo basi nimeamua kufanya. Msifanye nianze kukataa kufanya nyimbo na vijana wenzangu wakiomba tufanye kazi. Msichokijua, ukiona nimefanya kazi ujue nimelipwa." Haya ilikuwa ni maneno aliyechapisha Rayvanny. Hii kuja baada ya Rayvanny watu wengi kusema kwamba Rayvanny anapenda kutumia upepo wa wasanii wengine ambao wamehit au anataka kutrend, kwa kuwa akiomba remix yeye ndo anachukua. Ndipo Rayvanny aliweza kushukia kwamba sio kwamba kila wimbo uliohit basi yeye anaomba remix au anafanya remix. Akatolea mfano kwa mfano nyimbo ya Enjoy ambayo ilifanywa na Jux pamoja na Diamond, anasema hiyo sikuweza kuomba remix, lakini akatolea mfano mwingine wa ngoma ya I'm Single Again ya Harmonize ambayo anadai kwamba alishatumiwa na biti kabisa ili aweze kuingiza vesi zake, lakini hakuweza kufanya hivyo kwa sababu yeye huwa anafanya kazi akiwa ameamua, na akaahidi kwamba wasimlazimishe asije akafanya jambo la kukataa kufanya kazi na vijana wenzake, huku Rayvanny akiongeza kwamba ukiona anafanya kazi ujue amelipwa, afanye kazi bure.